Akizungumza na askari wa usalama barabarani, Mheshimiwa Masauni amesema tathmini inaonyesha kuwa kuna ongezeko la ajali za barabarani kunakosababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo rushwa kwa baadhi ya watendaji wa jeshi hilo na kutaka kuandaa mikakati ya kusaidia tatizo hilo.
Hatuwezi kwenda. Viongozi wetu, Rais wa Zanzibar na Rais wa Muungano, wana dhamira kubwa ya kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi hii. Lakini kwa tabia hii tuliokuwa nayo hii, hasa Zanzibar, ya kuona na muhali, kujuana kwingi, hakuna kitu kitakwenda. Na hasa hasa inapotokezea katika vyombo vinavyotakiwa kusimamia sheria. Mimi ninavyojua vyombo kama hivi vyombo vya mabavu tu. Si vyombo vya kuchekeana chekeana. Na unamchekea nani? Wewe askari unamchekea mtu anavunja sheria, vipi mambo? Tena uniform na magwanda haya umevaa.
Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar Hamdani Omar amesema katika kuhakikisha jeshi la polisi linafanya kazi vizuri, kuna umuhimu wa kuanzishwa kwa Baraza la Usalama Barabarani Zanzibar kama ilivyo kwa Tanzania Bara, ambalo litawashirikisha wadau wote wa masuala ya barabarani.
Watendaji wakubwa au maneno ambayo huwa napenda kuyatumia kwa sisi ndio goalkeeper, basi lazima tuendelee kupiga kelele kuipanga timu yetu ili mwisho habari timu ipate ushindi. Lakini kama kunaweza kukafanywa chombo kama hiki cha usalama, baraza la usalama likawajumuisha wadau wote, naamini kila mmoja atajua nafasi yake.
Nao baadhi ya askari wa usalama barabarani wamesema ubovu wa madaraja katika mkoa wa Kaskazini pamoja na ushirikiano mdogo na wadau katika kuweka alama za barabarani inachangia kutokea ajali za mara kwa mara.
Na sheria barabarani limekuwa ni tatizo linalochangiwa na idara nyingine ambazo zina mamlaka sambamba na polisi, lakini wameacha ya kwao, tukaachiwa polisi kwamba sisi ndio tubebe lawama, sisi ndio tusimamie. Likiwa zuri sawa, likiwa baya linarudi tena kwetu.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.